Nakuja nigusie swala la ndugu na jinsi hawa ndugu wanavyotumika kurudisha sisi ambao tumekuja hapa Marekani nyuma. Kwanza, Marekani kama Marekani ni nchi ambayo imejisatiti kwa upande wa biashara. Yaani hauwezi ukafanya biashara hapa Marekani ambayo ikakufanya wewe uwe tajiri. Mimi sioni hiyo biashara. Nishafanya tafiti nyingi sana. Kuna maduka yashakuwepo, kuna ma-restaurant yashakuwepo yanajulikana, ni ma-restaurant ambayo yana majina. Kwa hiyo unaweza ukakaa chini ukataka uje na restaurant mpya ambayo itawashawishi watu wa huku wakuelewe, itakuwa ni process kubwa sana, au kitakuwa ni kitu kigumu sana wewe kuachieve hapa Marekani. Lakini ukiangalia Afrika, kuna biashara ambazo unaweza ukazifanya kwa huu mtaji ambao wewe ungefungua kitu huku ukaenda kufanya Afrika ukapata pesa nyingi sana. Watu wengi wanadharau kwamba, kwa mfano, unaweza ukaenda Tanzania, unadharau hela za Tanzania ni ndogo. Lakini tuseme kwa mfano wewe umetengeneza biashara Tanzania, kwa mwezi unaingiza milioni 10. Milioni 10 unayoingiza Tanzania ni sawa na 4,000 za dola za Kimarekani. Huo ni mshahara ambao watu wengi hapa Marekani wanaupata. Sasa watu ambao wanatufelisha ni watu ambao tumeacha Afrika, ni ndugu ambao tuliowaacha Afrika. Hawa watu mi sijui wana matatizo gani. Yaani najaribu kukaa chini, badala ya hawa watu watathmini maisha yao ambayo wanayoishi sasa hivi na kujiunga na sisi kufanya biashara ambazo zinaweza zikasaidia maisha yao kwanza binafsi, alafu na sisi ambao tutaenda kuwekeza huko Afrika tukapata hela. Lakini wanachofanya ni wewe umtumie hela, yeye atumie kwenye mambo ambayo anayoyajua. Yeye ajimilikishe kile kitu ambacho wewe umeanzisha. Yeye akutegee mitego kipindi utakaporudi akuue, yani akutoe kabisa, kwa sababu anajua wewe utaenda kudai kile ambacho ulichowekeza. Au hawa nakupigia simu baada ya wiki mbili kukuomba hela, kukusumbua kila siku, badala ya wewe yeye kutengeneza kazi au kujishughulisha na kitu chochote ambacho kinaweza kikamuingizia hela. Hata kipindi wewe utakuwa umekosa, atapata pesa kutokana na ile biashara au kile kitu ambacho anakifanya, na aendeleze na zikabili zile shida ambazo zinazomkabili. Badala ya kufanya hivyo, hawa watu wanatupigia simu kila siku, wanasema tunawadharau, wanasema sisi tunaongea maneno mengi kwa sababu tunawapa hela. Hivi wewe kama una mikono ya kufanya kazi, wewe ni kijana, ni mzima, kwa nini unakaa nyumbani na unaona furaha kutokujishughulisha na kitu ambacho kitakupa hela, kitasaidia wewe kupata kipato, watoto wako waende shule, familia yako ipate chakula? Unakuja unanilaumu mimi ambaye na mimi nina majukumu yangu huku niliko. Kiufupi, watu ambao tumewaacha Afrika ni watu ambao wanatufelisha sana. Na mimi nawashauri mtu yeyote ambaye hataki kujishughulisha huko Afrika, kila siku anakupigia simu anakuomba hela, mpuuze, achana naye. Huyo hata sio ndugu, huyo ni mnyonyaji, huyo anakuja kukunyonya. Unatumia nguvu zako nyingi kwenda kazini, ukimpa hela anasema ni ndogo, utafikiri yeye anazo. Yaani mtu nampa 20,000 ambazo haana hiyo 20,000, alafu anasema hizo hela ni ndogo sana, na anakutupia na maneno makali, utafikiri yeye ndiye anayechukua majukumu ya kukusaidia wewe kwenda kazini kuzipata hizo hela. Yaani afikiri kwamba wewe una matatizo, afikiri kwamba wewe una familia, afikiri wewe unaweza ukapata changamoto yoyote. Mtu kama huyu, ndugu yangu, Ana uwezo wa kukuua. Ni mchawi, mtu ambaye ashukuru kile kidogo ambacho umempa, ambacho yeye hana, yeye mwenyewe ameshindwa. Unajua mtu ukishaanza kuomba, ina maana huna hicho kitu ambacho unachokiomba. Ukishaomba hela 50,000, hiyo inamaanisha wewe hauna hela zaidi ya 50,000. Kwa hiyo ukipewa hela hata chini ya hizo inabidi ushukuru. Na mimi nataka niwainue wa Afrika tuliowaacha huko nyumbani. Inukeni pale mlipokaa, jishughulisheni. Huko Afrika kuna biashara nyingi ambazo zinaendeshwa kwa mtaji wa kawaida na pesa zinapatikana. Acheni kulialia, acheni kutoatoa lawama. Kwanza masuala ya wewe kupigapiga simu ni usumbufu tu. Yaani kwa mwezi unampigia mwenzako mwanaume mara 70 unampigia simu, eti unamjulia hali. Alikwambia anaumwa. Ingia kazini ufanye kazi, tafuta kitu cha kujishughulisha nacho. Hata kuwa kijana wa kuombaomba, utaomba mpaka lini? Sasa yule ambaye unayemuomba kipindi atakuwa hayupo, utamuomba nani? Umefeli. Muda unakwenda. Tafuta biashara ya kufanya kuliko kuombaomba hela. Mimi nawaombaga ninyi, ombeni kitu au pesa ambazo mnaweza mkazianzisha biashara zenu wenyewe zikakizi mahitaji yenu wenyewe. Msiwe ombaomba kila siku nampigia, kama ni dada, kaka, mjomba, shangazi, unampigia simu na muomba hela. Hawa mashangazi zenu au ndugu zenu watawablock na hawatakuwa wanaongea na nyinyi, kwa sababu huo ni usumbufu. Mtu anakupa hela leo, kesho tena anakuja kuomba hela. Hizo hela unazipeleka wapi? Yaani unatumiwa hela, unaenda kunywa pombe, unatumia hela vibaya, unaenda kununua vitu ambavyo havina msingi. Kuna wengine unajaribu kujenga nyumba, yeye anakuibia zile pesa ambazo unajaribu kujenga nyumba. Mimi nawaambia ndugu zangu, mtu ambaye hana akili ya kutafuta hela zake huko Afrika, huyo usifanye naye kitu chochote. Mtu ambaye hajishughulishi na kitu chochote kwa upande wa biashara, kutafuta maisha yake mwenyewe kwanza, sio mtu wa kumpa hela eti ufanye naye biashara au ujenge nyumba yeye asimamie. Hawezi akasimamia vitu vikubwa kama hivyo. Kama yeye hawezi akapata 20,000, iweje ataweza kusimamia kitu cha au nyumba kubwa ya milioni 60? Hawezi akasimamia, atakudanganya. Na akisimamia atakuibia hela nyingi sana. Ili uje umalize hiyo nyumba ambayo umeijenga, ndugu yangu, utakuwa umeungua. Utakuwa umepigwa na changamoto za kwenda kazini. Mimi nawaambia watu wote wale ambao waliopo Afrika hawataki kufanya kazi, tuwapuuze. Kwanza watu ukikosa kuwatumia hela, hata uchawi wanakutafutia, wanaanza kutafuta wakuroge ili uwe naendelea kuwatumia hela. Yaani unamtumia hela lakini anaenda kukuroga kwa wachawi ili uzide kumtumia hela nyingi. Hata unajiuliza hizo hela ukimtumia atafanya nazo nini? Hakuna. Amejenga nyumba yake yeye mwenyewe? Hakuna. Amepeleka mtoto wake shule? No. Maisha yake choka mbaya, hana hata uwanja. Uwanja wenyewe amenunua, hata kama anao anashindwa hata kujenga msingi. Sasa huyu mtu kweli ni wa kumpa hela? Mimi nakuja nitoe wito, watu wa Afrika wakijua kuzitumia vizuri hela ambazo wanazotumiwa na watu waliopo Maulaya na sehemu zingine Mamarekani, tukiungana na watu wa huko ambao wanaowatumia hizo hela kufanya mambo muhimu, umaskini utatutoka sisi wote, changamoto zitatuishia na tutaziinua familia zetu kwa ujumla. Haijalishi unaishi wapi. Mtu ambaye unaishi Afrika unaweza ukampa mtu ambaye anaishi Marekani hela. Ni vitu vya kawaida mbona. Kuna watu wana hela nyingi huko Afrika kuzidi watu ambao wanaokaa huko Marekani. Kutokana na huko changamoto za huko ni ndogo. Hata mabili ya kawaida ya huko kwenu ni ndogo, hata pesa za kununua chakula ni pesa ndogo sana. Wewe piga hesabu huku Marekani kwa mwezi mtu anatumia $500. Kama una familia unatumia $500, 600, 700 kununua tu chakula. Nani huko Afrika ambaye anaweza akatumia milioni 2 kwa mtu tu wa kawaida kwa mwezi kununua chakula? Hapana. Yaani unaweza kutumia 400,000, 500,000 ukanunua chakula kingi ambacho kikakizi mahitaji yako ya mwezi. Na maisha mengine yakaenda. Ninyi ambao mupo huko Afrika mnachangia sana watu wa huku kupata hela, na nyinyi tena ndio mnacheka watu wa huku. Mtu anakusaidia lakini unamcheka.
Mimi nawaambia mtu kama hana idea na yupo Afrika na kupigia pigia simu kukuomba hela, mpuuze, achana naye, hafai. Hata kama ni ndugu. Huyu anakunyonya. Huyu ni mnyonyaji kama wanyonyaji wengine. Huu ni wito ambao ninawaambia ndugu zangu ambao wapo Afrika na hata hapa Marekani. Kama una mtu wako, mwelekeze, fanyeni vitu ambavyo ni vya msingi. Yaani mpe biashara ambayo itaweza kukupunguzia wewe zile pressure za yeye kukupigia simu kila siku. Na kama hawezi kufanya biashara, achana naye, maana huyo hatakusaidia kitu chochote, atakuwa pale kukuomba hela. Hata kama ni kaka, achana naye. Hata kama ni ndugu wa damu, achana naye, hafai. Hahitaji msaada wako hata kidogo. Mtu kama hajui kujisaidia yeye mwenyewe, kukizi, yani kutatua changamoto alizonazo, hata tutatuaje matatizo yako kipindi wewe utakuwa hauna nguvu za kufanya hiyo kazi. Sasa ukifukuzwa kazi, atamuomba nani hela? Tusiwabweteshe hawa watu, wanatakiwa watengeneze vitu ambavyo vitakavyowapa hela wao kwanza wenyewe. Kisha kama tutafanya nao biashara zingine, hapo sasa tutaangalia kama wana uwezo huo. Lakini tuwachunguze. Na wakileta shida zao kila siku tuwapuuze, maana huku changamoto ni nyingi sana. Nyinyi wenyewe mnaumia, hamtaki tu kusema. Nyinyi wenyewe mnaona kama mfanye nini, mnajiuliza. Lakini usiendelee kuumia, waambie watu ambao unaoishi nao, ndugu halisia, kwamba maisha sehemu yoyote yapo, na ukipambana utapata maisha. Sasa kama mtu ushakuwa na mtu wa huku, si una mtaji? Haukosi mtaji kwa kusema kwamba una mtaji wa kufanya wewe ufanye biashara. Hata milioni 2 inatosha wewe kufanya biashara ambayo inaweza kukupa hela na ukapunguza hizo simu hizo unazopigia wenzako ambao wanapambana na wao wana majukumu yao. Kwa majina mimi naitwa Hussein Kubwa. Usisahau kusubscribe chaneli hii. Hapa tunaongozana kwa sisi wa Afrika, tuamke, tufanye kile kitu ambacho kinaweza kikatusaidia. Wewe wa Afrika unaweza ukasaidia mtu ambaye anaishi Marekani, na wa Marekani unaweza ukasaidia mtu ambaye anaishi Afrika. Mkasaidizana wote kwa pamoja, mkawa kitu kimoja. Mimi naamini mtafanya kitu kizuri na kikubwa, na mtabadili mwelekeo wa familia zenu kwa ujumla. Asante sana.